Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, karibu kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Tuna mengi ya kukujuza, tuna vingi vya kukwambia. Ikiwa dirisha kubwa la usajili inatamatika hii leo, basi mambo yanazidi kupamba moto. Kutoka huko nchini Misri, klabu ya Simba hii leo imeweka wazi taarifa kubwa kwelikweli. Kimsingi nikwambie tu kabla hujafanya lolote, basi ni jukumu lako wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Hapo utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji, utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. So hii leo klabu ya Simba imecheza mchezo wa kirafiki ama mchezo wa kujipima nguvu. Klabu hiyo ya Simba iliyocheza mchezo huo dhidi ya Al Ahly, Simba FC ikishinda magoli 6, Al Ahly wenyewe wakiwa hawajapata kitu. Huo ndio ubora wa klabu ya Simba, kwa maana Simba inazidi kuimarika, inazidi kuwa timu kubwa kwelikweli. Klabu ya Simba kushinda mabao 6 basi si jambo dogo. Tunaweza tukaona ni jambo kubwa ambapo viongozi wanazidi kujiimarisha na kujiweka sawa. So tutegemee makubwa kwa klabu ya Simba kwa msimu ujao, kwa maana hili ambalo limefanyika basi ni kubwa kwelikweli, lakini tunaambiwa makubwa mengine yanakuja. Hiyo ni furaha kwelikweli kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kwa jambo kama hilo ambalo limetokea. Mimi niseme tu heshima na pongezi ziende kwa mwekezaji mkuu ama rais wa klabu hiyo Mohamed Dewji kwa kuifanya Simba iwe juu kweli kweli.